Ni katika lengo la kuhakikisha uwajibikaji katika serikali ambapo wakazi wa kaunti ya Machakos wameisihi serikali kuu na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa kuna uwazi katika mchakato wa kuwapa wanakandarasi zabuni.
Kwa hivyo unaweza kupata, tuwezi kujua kindani hasa ni nini inafanyika katika procurement. Procurement inayo mambo mengi ambayo tunaweza kujua scope ya kazi ambayo imekuwa procured. Kwa mfano kama ni mjengo ambao unafanywa, tunastahili kujua ni kiasi kipi cha pesa ambacho kiliweza kuwekwa pale na ni kazi gani ambayo inastahili kufanywa pale.
So we are actually asking the government and the county government to make accessible the information either through the website, through the social media channels, and through advertisement. Because you find most people in the mashinani, they are not even aware of the tenders which are available in the county governments. They are not even aware of the tenders which are available in the national government, and they should also make available in the local dialect.
Wakazi hao wakisema kuwa baadhi ya kandarasi hupeanwa bila kuwahusisha wakazi, jambo ambalo wanasema linaweza kufanya serikali kutekeleza miradi isiyokuwa na umuhimu kwa wakazi.
Hakuna mmoja ambaye anaweza kujua the scope of the work. What was the width ambayo ingefanywa ya hiyo barabara, ilikuwa ni milimita 1, ilikuwa ni 2 ama ni 3. Tuliona tu lami imewekwa, lakini saa hizi ukipitia kwa hiyo barabara imechipuka kwa sababu ya ile maji ambayo inapitia pale.
There is still a lot of secrecy within the government, which actually hinders access to information, and also a lot of bureaucracies in terms of seeking some of these tendering information. So you'll find that you'll go to a government office to seek particular information on a particular project, but you'll be taken round. So you will not get that information from the officer that you have sought that information. So one of
Wakazi hao walizungumza haya katika kikao kilichowaleta pamoja washikadau tofauti wakiwemo Tume ya Kimataifa ya Wanasheria ICJ. Dennis Mwendwa, Undugu TV.